Wanangu, nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaambie.
Naam mama. Ndio.
Toka alivyofariki baba yenu, hatujawahi kukaa kikao cha familia.
Yule mzee naye alikuwa kashachoka huyo.
Ninachotaka kusema mimi, mama yenu, naomba mnisikilize.
Nakusikiliza mama.
Yaani katika familia hii hapa, naomba upendo, mpendane.
Ndio.
Hamwezi nikasema siwezi kama nikasema kwamba mumpende Mungu wakati ninyi wenyewe hampendani.
Sawa.
Hata Wakorintho wa kwanza sura ya 13 inatufundisha hivi, upendo pamoja na imani.
Sasa Mungu amesala Biblia yake wapi? Wewe tupi usia bi mkubwa. Sasa mama polisi wa nini wa nini sasa hivi inakujaje? Wewe ndio usia bi mkubwa.
Afu kaka Joni, unaweza unaongea mbele ya mama.
Wewe tuliza, mimi sitaki sasa.
Afu sio bi mkubwa, ni mama yako kaka.
Sasa wewe bi mkubwa ndiye anauzia.
Yaani mama, ndio maana mdogo wangu alikuwa anasema muda ule mtoto ulibadilishiwa hospitali, sio kwako mama.
Umeona sasa la uzenu? Umeona? Umeona nao?
Mwanangu Belinda, waheshimu wakaka zako na kuwapenda, nao watakupenda zaidi. Mwanangu, wewe ndo mtoto wangu wa kwanza, mwanangu Joni. Ninachotaka kuongea mwanangu, yeye ninapenda uoe, nipate wajukuu hapa nyumbani, niwe na furahi nacheza na wajukuu zangu. Yaani hapo mwanangu utakuwa umenifurahisha.
Ile bi mkubwa ngajua labda wanajia mimi nimetoka kika huko. Kajua labda kuna jambo la maana kwa kusema mwanzo wako. Sikia sasa bi mkubwa ngoelekeze. Mimi sioi. Mimi sioi. Mimi hapo kuanzia leo msije kuleta kwenye vikao vyenu kama hivi. Unakuja kuuliza mambo gani? Sasa mimi nimeacha maskani washikaji, nimeacha oni yangu huko, nikajua nakuja kuleta mambo maneno mazuri na kuleta mambo ya ajabu.
Kaa tulia.
Wa achana na mimi wa. Afu nyie.
Nataka niongee nimalizie.
Kwani shida nini kaka Joni?
Mimi sioi bi mkubwa. Wewe sikiza. Wewe si mwanaume.
Mwanangu anakuwa hayo.
Umetee mama yako wajukuu na wewe. Wewe kipelete. Mama yako anataka wajukuu. Ila mimi sio jukuu. Tena kuanzia leo sio katika vikao kama hivi.
Yaani we bangi sana wewe mwanangu.
Ndio hivyo sasa mimi nishaambia.
Mama wewe mwanao
Yaani wewe
Sasa wako mimi na wapi na wapi?
huyu. Yaani mama wewe mwanao huyu.
Kwa nyinyi mtakuja kitu mbaya nyinyi. Na kuanzia leo kwanza wewe tusijuane.
wewe Mungu wewe. Hayo.
Ndio mama.
Sasa nyie mliobaki, si mnamuona kwanza kaka yenu alivyotoroka hapa. Yaani kaacha hadi kikao.
Ndio.
Ndiyo tunamuona.
Nakusikiliza mama.
Yaani mimi mwenyewe ila basi tungoja tumwachie Mungu. Mwanangu Bosco, naomba unielewe mimi mama yako.
Naam. Nakusikiliza mama.
Ninachotaka uoe.
Sawa, mimi nitaoa.
Uniletee mke mwana hapa nyumbani nipate na wajukuu. Jamani napendaga sana huyu kanivuta sikio na huyu kanivua kanga, huyu mwingine kachukua hiki, mara tunakimbizana. Yaani hicho ndo ninachotaka mimi.
Mama, nitahakikisha nakuletea mke mwana mcha Mungu kama wewe. Yaani mama, kwenye swala hilo tu hata usijali. Afu mdogo wangu unaona unapenda vipi eh?
Mwanangu.
Ndiyo napenda.
Hapo tu mwanangu ndo nakupendaga mwanangu wewe.
Mimi naoa mama, hata mama mimi naoa hata sijali.
Hapo umenifurahisha mwanangu.
Sawa mama.
Kwa hilo tu umenifurahisha.
Hamna shida.
Belinda.
Usiache hapa.
Sawa kaka. Belinda. Belinda.
Abe mama.
Njoo mwanangu. Kaa hapa ukwambie. Rafiki yako huyu kaja.
Ndiyo nimemuona.
Umeona alichokujia basi kaja hapa kukuomba ili muende wote mjini.
Ndiyo.
Sijui hilo utalikubali.
Mjini tena? Mama, swala hilo la kwenda mjini mimi nitaenda.
Kwa hiyo umefurahi kwenda mjini?
Ndiyo mama.
Sawa mwanangu, nakuombea safari njema, uende ndani, uingie ndani ukajiandae, mwenzio anakusubiri hapa.
Sawa mama.
Kajiandae haraka, mimi nakusubiri hapa. Haya, fanya haraka.
Haya.
Huko mjini anayewachukua mpaka mnaenda mjini huko, hivyo mnamfahamu vizuri?
Mimi namjua mama, namjua vizuri tu. Anakujaga huko kutoka huko da, anakuja huko anatembeaga.
Kwa hiyo mkienda kule hamna tatizo lolote?
Hakuna tatizo la aina yoyote mama, kwanza uwe na uhuru.
Eti? Sawa, hamna tatizo. Mimi nawatakia maisha mema na utafutaji mwema huko mjini.
Sawa mama.
Ndio tayari umebeba nguo zote nyumbani jamani.
Ndio.
Ndio umefurahi safari ya kwenda mjini.
Ndio mama.
Haya, mimi nawatakia safari njema wanangu.
Mama uwe na uhuru wote.
Safari njema.
Sawa mama.
Njooni, mbona mnaogopa? Msiogope jamani, karibuni. Hapa ndo nyumbani, mjisikie mko huru. Sijui mnanielewa?
Tunakusikia dada, tumeshakaribia mbona.
Tunakuelewa. Sawa wadogo zangu. Sasa hapa ndo nyumbani, mlikuwa mnasikia tu mjini mjini, mjini ndo hapa. Na hapa ndo nyumbani kwangu.
Sawa dada.
Hapa ndo mwisho wa maneno. Sawa wadogo zangu?
Sawa.
Ndio dada.
Ehe, sasa hapa cha kufanya mtaingia ndani.
Sawa.
Kuna nguo ambazo nimewachagulia zipo ndani humo, mtazivaa. Baada ya hapo tunaondoka.
Sawa dada.
Kwa hiyo naomba mnifuate. Nyie vipi, mbona mnashusha shusha nguo?
Hapana dada.
Dada, hatujazoea kuvaa hizi nguo kwa kweli.
Mshaambiwa hapa mjini mchangamke, vaeni viatu twendeni.
Dada, nguo gani jamani hizi hapa?
Nguo ndo hizo hizo. Yaani hizo nguo ndo unatakiwa mvae hapa.
Ajabu. Ndio safari ya kwenda wapi?
Vile vigwagula vyenu kule kijijini kwenu, hapa mjini. Kwa hiyo mjiseti seti vizuri hapo tuondoke. Tunaenda huko kazini nilipokuambia. Jiweke vizuri sasa. Hapo ndo tunatoka tunaenda kwenye macho ya watu. Sijui mnanielewa? Msije tukaenda huko watu wanaangalia wasema, hawa dada vipi? Mbona wajifanya fanya hivi? Wametoka kijijini nini? Sasa hizo habari mimi huko njiani sizitaki. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Haya, sasa hapa mguu wangu mguu wenu, moja kwa moja kazini.
Tunakuelewa dada.
Sawa dada, hakuna hata kikanga jamani tuvae.
Huyu naye kanga kwenu huko, hapa mjini. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa.
Ndo hivyo. Naomba mnifuate. Haya wadogo zangu jamani, hapa ndo nyumbani, maeneo ndo kama hivi mnavyoona huku huku.
Sawa dada.
Sawa, mmenielewa eh?
Ndiyo tumeshakuelewa.
Ndio tumekuelewa.
Nashukuru kama mmenielewa. Kwa hiyo hapo tunafanyaje? Tunaondoka.
Ila kuzuri dada, naomba kwenda huko.
Kuzuri tena unaona mwenyewe, unaona kabisa kwa macho yako, unauliza kuzuri. Si umeona mwenyewe kunafanana na nyumbani kwenu kule kijijini. Hapa mjini upepo mwanana kama unavyoona. Sawa?
Sawa dada.
Ehe. Haya, tunaondoka eh?
Sawa.
Ah. Wenyewe. Odi humu ndani.
Karibu.
Asante.
Ah, niambie.
Ah, mwanangu, fresh kama kawaida.
Kwema kabisa. Mambo yanaendaje?
Kama unavyoona.
Kama kawaida.
Vitu hivyo.
Ah, bwana we.
Ndio hivyo mwanangu.
Sogea. Sogea hapa kidogo. Dada, mbona kwa muoga?
Wewe naye acha ushamba, simama hapo.
Inakuwaje? Sogea hapa. Oye bro,
Unaletea mambo gani wewe?
Wewe au sio?
njoo mwanangu, njoo uone. Eh.
Wewe tulia, unashangaa shangaa nini?
Nakubali.
Tapenda mwenyewe na roho yako ndugu yangu.
Mjini hapa.
Ah, mambo yako yale.
Oya vipi?
Nimeamini.
Umeona?
Unaona vitu hivyo?
Uhakika.
Kama kawaida.
Hapa dua kabisa.
Sikoseaje mwanangu.
Dada.
Dada, bwana anapenda kutuangalia.
Sheria.
Kuangaliwa mdogo wangu kitu cha kawaida hicho.
Vipi kuku wa
Au sio?
Kwani kuna nini hapa jamani?
kienyeji nini?
Ah, mwanangu hao wa kienyeji wale wale.
I see. Basi haina shida. Ndio
Haina noma.
Ngoma dua sana.
kuchanganya changanya.
Poa.
Vipi? Mbona kama una hofu?
Lazima nini mazingira haya.
Why? Au sio? Relax.
Naogopa kabisa.
Na usiogope kabisa. Yaani wewe tulia tulia.
Ah, I see.
Aisha.
Basi haina shida.
Haina noma mwanangu.
Sikia. Vitu vyako.
Ah?
Eh?
Unaweza kujiseti mwanangu, vitu hivyo.
Kwenye maokota sasa. Ukose yage wewe.
Hapa mjini babu, kama unavyoona sukari nini.
Ah.
Ndio mambo hayo mwanangu.
Nakuaminia.
Hebu niazime mate mwanangu.
Ah. Unadharau kwenye hela ndugu yangu wewe.
Vitu hivyo babu. Ah, hela ndo kila kitu mwanangu mjini hapa.
Haya bwana, haina shida.
Haina noma.
Basi vizuri.
Oya madogo. Nyie mbona mnakuwa shamba shamba? Kazi ndo yenyewe hii hapa. Mlifikiri nawapeleka kwenye kazi gani? Hii ndo kazi mjini hapa, mkaze. Mmenielewa?
Sasa dada, mbona hatukuelewi?
Ah, ndo mtanielewa mwanangu, hiyo ndo kazi. Unasema hiyo wapi? Usiniangushe. Vitu ndo kama hivyo.
Siendi.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante shoga yangu.
Wewe.
Makubwa vipi shoga yangu, umekuja kusalimia?
Umepajaje hapa?
Unaniuliza mie tena, mtaa wote wananijua hapa shoga.
Ushaanza kelele zako. Nimeolewa mwezi hiyo. Yaani wewe kwa kivuruge sana. Mimi mambo ya uswahili nishachaga bwana.
Ah, shoga yangu. Heshima vipi? Kwani mimi nakuja kukutukana hapa?
Kelele bwana wewe vipi? Umeanza uswahili wako. Nishachana nayo mambo bwana wewe vipi?
Shoga yangu na wewe.
Hebu subiri chukua mkeka.
Shoga yangu, kama unavyonijua mimi shoga yako sikosei. Nimekuja huko kurupu kurupu nakwambia shoga yangu kuna wazo nataka nikupe, yani wazo akili yako ichachuke hiyo shoga yangu. Maana naona umelala sana. Shoga yangu, unavyojua una mama mkwe, huyo bebi wako, huyo shemeji yako mibangi shoga yangu. Unaweka hapa shoga yangu, hii mimali yote inakuwa ya kwako shoga yangu.
Hebu sijakuelewa.